Okay Davero, asante. Naomba uniazime kwanza simu ili niweze kumpigia Adnan. Nimwambie asije akanipigia simu akapokea yule mpuuzi. Okay, simu hii hapa. Unaweza ukachukua kumtafuta. Okay, asante. Mpenzi wangu hakuwa anapatikana. Hivyo nilimtumia message kwamba asije akanitafuta, simu anayo kaka. Lakini kwa kweli usiku mzima sikuweza kupata usingizi. Nilikuwa nafikiria sana juu ya kakaangu. Kwa nini kanifanyia yote hayo? Nikarudi nyuma kidogo. Ni kwamba ameanza kunipenda au ni nini? Lakini si kweli, kama mtu unampenda hawezi kuwa kama hivi. Kwa nini ananifanyia hivi? Isije ikawa ni sababu ya kuacha kunisomesha, maana bado nina mwaka mmoja wa mwisho. Nikifikiria hata Adnan kwa uwezo wake kweli anaweza akanisomesha, lakini unajua sio kila mwanaume anaweza akamsomesha mchumba wake hali ya kuwa bado hawajaoana. Kwa hivyo natakiwa niwe makini sana. Sawa, niko katika mahusiano, lakini nikumbuke pia maneno ya marehemu mama yangu. Alikuwa akiniambia kila siku kwamba nisome niachane na habari za mapenzi. Lakini kama msichana mkubwa nimeshindwa kujizuia na nikaingia katika mahusiano na ninafurahia, lakini yasifanye nikaja nikakosa elimu. What can I do sasa? Yaani sielewi, nipo katikati kabisa, niko dilema, sielewi chochote. Mpaka panakucha, huwezi amini niko macho. Watu wanaanza harakati za kujiandaa kuelekea class na wasikiliza. Davero anaamka ananikuta, ananiuliza vipi? Ina maana haujalala au? Mbona huwahi kuamka na sio kawaida yako? Naanzaje kulala kwa matukio ambayo siyaelewi elewi, mapicha picha tu katika akili yangu. Huo usingizi kusema ukweli haukuwepo kabisa usiku mzima. Adnan hajapatikana kwenye simu mpaka sasa hivi hapatikani. Nimewaza vitu vingi sana sana sana. Sijui niachane tu na mapenzi. Kadi, ngoja nikwambie kitu. Usijaribu kufanya maamuzi wakati uko na hasira au una msongo wa mawazo. Hautofanya maamuzi yaliyokuwa sahihi kwako. Take time, ufikirie vizuri, ili hata kama utafanya maamuzi hautaweza kujuta baadaye. Okay, tujiandae basi tuende class. Zilipita wiki mbili sijamuona kaka Eric. Hakuna mawasiliano yoyote. Sio kawaida. Nikamwambia dada yangu Vero, kaka Eric hajanitafuta, hajafika chuoni, sio kawaida yake, na simu yangu bado anayo. Na hadi nani naye simpati katika simu, kweli hapatikani siku zote hizi, amebadilisha laini, ameniblock kwa social network yake zote. Kwa nini sasa anafanya hivi? Ni nini kinaendelea? Unajua Kari, inawezekana Eric kuna mambo kamwambia, kwa hivyo Adnan amehofia. Cha umuhimu ungekutana naye. Sasa nakutana naye kivipi? Halakuwa simpati kokote, ameniblock kila sehemu. Lakini kazini kwake unapajua, ungefanya hivyo. Kufuatana na mambo ya kazini jamani, si mambo mengine ya ajabu kabisa haya. Vitu vingine vya kuwasiliana tu, tufikie tena mpaka kazini. Inakubidi ufanye hivyo kwa sababu hapatikani, unafikiri utampataje? Okay, basi baadaye nisindikize. Okay, poa. Tuko nje kabisa getini, katika geti la kuingilia ofisini anapofanya kazi mpenzi wangu Adnan. Sikuona umuhimu wa kuingia kwa sababu ilikuwa ni mida yake ambayo anatoka. Hivyo tuliamua kukaa sehemu na kumsubiria. Lakini macho yote tukiangalia ofisini. Kilichonipa nguvu ni kwamba niliona gari yake pale. Wakati tumekaa tukaona kuna gari imeingia ikapaki, na muda mchache baadaye nikamwona Adnan anakuja.